Tuna mapumziko na kesho tutatoa schedule yetu yoyote baada ya kuwasiliana na coach, ataniambia, then nitakuja kuambia, lakini kutakuwa na break kidogo kwa sababu kuna hiyo international break FIFA pamoja na CAF. Kwa hiyo kutakuwa na mapumziko ya siku mbili tatu hivi, alafu baadaye tutarudi.
Lakini kocha Masoud Djuma mchezo wa mwisho kuonekana na mwenyewe amekuwa mkali kuweza kuzungumzia hatima yake. Kuna msimamo gani juu ya klabu ya Simba hii
Statement ya Simba official nitaitoa muda si mrefu kutoka hivi sasa. Naenda kukamilisha kuiandaa, kuitayarisha na kisha kuitoa. Kwa hiyo ama nitawaita leo ama nitawatumia kwa vyombo vya kupitia email zenu ama nitaitoa press release, lakini tutatoa taarifa official ya klabu ya Simba Sports Club.
kuhusu kufukuzwa Masoud Djuma?
Nimesema nitatoa official statement ya klabu ya Simba, kufukuzwa, kuendelea, kubaki, kulia, kunyamaza, nitatoa mimi hiyo taarifa. Sasa wewe tena ukianza kunipa hesabu ya kufukuzwa au kubaki, hiyo baadaye, lakini mimi baadaye nitatoa taarifa. Kuweni na subira, kuweni na subira. Mambo makubwa yanahitaji subira, mambo makubwa yanahitaji papara. Sio kama mnakula njugu au korosho. Mambo makubwa yanahitaji subira. Simba unajua ina utaratibu wake wa ufanyaji kazi. Tutatoa taarifa wakati mwafaka. Vierere vya kunitafuta, kunipigia masimu wengine mpaka saa 8 za usiku, kunigombanisha na wake zangu na mke wangu kwa sababu ya habari ya Masoud Djuma. Mwisho leo nitatoa taarifa. Maana siku nzima jana si mpaka sana. Unampigaje simu mwandishi mtu sawa au uandishi wa wapi? Saa 8 usiku mtu kwiri kwiri. Masoud, hivi kweli mtu ampigie simu saa 8 usiku habari ya Masoud Djuma? Amnitendei haki jamani. Kweli ndio mna haki ya kupata habari. 8 usiku? Mama sina haki nyingine. Mke wangu kule apate haki gani? Haki mpate nyie tu. Kina Kaniki au sio? Mke wangu asiwe na haki nyingine. Maki si time ya muda wa mke wangu, time ya kupata haki yake. Hamna dogo. Nyi vipi? Kazi yangu 8 usiku. 8 usiku shekhe. Hata wewe mtu akupigia 8 usiku. Wapo hapa nawaambia hivyo kwa sababu wapo hapa hapa waandishi wanipiga 8 usiku. Ndio maana nawachana ili wajue. Na siku nyingine nitawataja. Douglas.
Shehe, swala la Masoud lakini liko wazi sana. Kwa nini usimalize?
Liko wazi vipi?
Hayupo.
Wewe ndio msemaji wa Simba. Liko mpeni mimi mic yule. Si ndio liko wazi? Mimi ndio msemaji wa Simba, waambiaje liko wazi?
Hayupo kwenye benchi.
Nakwambia hivi, liko wazi vipi? Kwani kule Mwanza alikuwepo? Mbona alikuwepo mechi nyingine? Subiri ni taarifa ikitoka. Kwani mna haraka nini? Wewe ni mmoja hapo kelele mwingine wewe. Kwa nini?
Au
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.